إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، tuendelea kuzungumzia maudhui ambayo tulianza katika wiki kadhaa zilizopita, nayo ni maudhui ya haki za watoto juu ya wazazi wao. Tulitaja katika juma lililopita kuwa katika haki muhimu za watoto juu ya wazazi wao ni kuwafundisha watoto ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasisitiza sana suala la kuwasomesha watoto kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna mambo mengi yanayoingia katika jambo la ilmu ambayo ni wajibu juu ya mzazi kumfunza mtoto wake. Katika hayo ni kumfundisha yule mtoto ibada ya sala na kumzoesha kuitekeleza ibada ya sala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala hatuamrisha na kutuambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, na uamrishe watu wako kutekeleza ibada ya sala, na wewe uwe na subra katika kuendelea kuitekeleza ibada hiyo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakuombi wewe riziki, bali faida ya ibada unaoifanya yarejea kwako wewe mwanadamu. Nahnu narzuquka, sisi ndiyo tunaokuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, na siku zote mwisho mwema ni wale kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7، واضربوهم عليها وهم أبناء 10، وفرقوا بينهم في المضاجع. رواه الإمام أحمد وأبو داود وحسنه العلامة الألباني. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelekeza wazazi juu ya jambo hili wasema: muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa ni watoto wa umri wa miaka 7. Kwa hivyo mzazi ana jukumu kuanzia umri wa miaka 7 kumzoezesha na kumwamrisha mtoto wake ibada ya sala.
Na bila shaka ndani yake yaingia kumfunza namna gani anatakikana itekeleze ibada ya sala. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikia kukuamrisha mzazi umchape mtoto wako, umtie adabu mtoto wako akiiwacha sala kuanzia miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji', na wakifika umri wa miaka 10 muwaweke mbalimbali watoto wa kike kando na watoto wa kiume kando katika matandiko. Na hii ni kwa sababu watoto kuanzia miaka 10 waanza kufahamu tofauti iliyoko baina ya mke na mume. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kumfunza mtoto dini yake na kumfunza mpaka ilmu ya kujua halali na haramu, hakuzembea katika hilo na kusema kuwa ni mtoto mdogo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: أخذ الحسن بن علي تمرة من تمر الصدقة فوضعها في فيه. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa na masahaba wake, mjukuu wake akiwa mtoto mdogo Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, alichukua tende moja katika tende za sadaqa kisha akaitia mdomoni mwake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kikh kikh, irmi biha, ama alimta anna la tahillu lana as-sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha mtoto mdogo ateme ile tende, kisha akamwambia, hujui wewe kuwa si halali kwetu sisi kula sadaka, kwa sababu sadaka si halali kwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tupata faida kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha mtoto mdogo halali na haramu, jambo ambalo wengi kati yetu sisi wazazi leo tumelizembea. Nikipiga mfano, utakuta mtoto wako ametoka katika nyumba ya jirani, akija kwako akueleza yale aliyoona kwa jirani yako, ukampa sikio yule mtoto ukamsikiza akiwa amsengenye jirani yako, ama aleta umbea bila kumkataza. Hii ni mfano wa tabia mbovu unayomfundisha mtoto wako, wakati usawa ulikuwa umwambia hii ni haramu. Usiwe ni mwenye kutoa siri za watu mwanangu, mwelekeze katika usawa, mwambie kilicho halali ni halali na kilichokuwa ni haramu ni haramu, kwa sababu utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Katika mambo muhimu ambayo ni wajibu juu ya mzazi kumfundisha mtoto wake katika ilmu ni kuheshimu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika amuelekeze kuwalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuamrisha mema na kukataza maovu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala عن عبده لقمان عليه السلام أنه قال لابنه: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza tarbia ambayo Luqman aliyesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amepewa hikma, alimfundisha mtoto wake na kumwambia, ya bunayya aqimis salah, ewe mwanangu simamisha sala.
Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, na uamrishe mema na ukataze maovu mwanangu. Wasbir ala ma asabak, na kuwa na subra juu ya yale yatakayokupata, kwa sababu katika ulinganizi, unapolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, utapata tabu mwanangu. Utaingilia kati ya watu na yale wanaoyapenda na kuyazoea ambao si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ukiwaambia ni bid'a, siku ukiwaambia ni haram, kila aina ya majina mabaya utapewa wewe. Wasbir ala ma asabak, ni juu yako uwe na subra juu ya yale yatakayokupata. Tuona namna gani Luqmanul Hakim anavyomuelekeza mtoto wake katika kuadhimisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika mambo ya wajib kadhalika kwa mzazi ni kumfundisha mtoto wake adabu nzuri na kumuonya kutokamana na tabia mbaya. Luqman amwambia mtoto wake, wala tusahhir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala usiwanyanyulie watu shavu lako kwa kibri na madharau, wala usitembee katika hii ardhi na majivuno, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wanaotembea kwa kujivuna katika hii ardhi na wanaojivuna na kufanya kibri kwa neema ambazo aliyewapa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mtoto asipoelekezwa katika haya, haswa ikiwa yule mzazi Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha katika dunia, mara nyingi atafanya kibri na kuwadharau watu, asahau kuwa ile neema aliyonayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wanaojiona wakatembea kwa kujifahari na kujiona na kuwadharau watu. Waqsid fi mashika, kisha akamuelekeza katika tabia nzuri, kuwa kati na kati katika mwendo wako, isiyo watembea haraka sana wala pole pole sana, bali kati na kati uwe mwendo wako. Waqsid fi mashika waghdud min sautik, na unapozungumza na watu shusha sauti yako, zungumza na wao kwa uzuri. Kisha akamwambia au Allah subhanahu wa ta'ala akataja, inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, sauti mbovu kabisa katika sauti alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala ni sauti ya punda. Kwa vile itakavyokuwa, huwezi wewe kumshinda punda kwa sauti mbovu. Tizama namna gani mja mwema kama huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kuwa amempa hikma, namna gani alivyomwelekeza mtoto wake katika adabu nzuri na kumuonya kutokamana na tabia mbaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.